Nami nataka niwaambie leo, Bwana yuko pamoja nasi. Nataka nitangaze tangazo langu la siku zote. Semeni amina. Semeni amina. Yesu wetu sio marehemu. Yesu wetu sio hayati. Bwana anamchukua Zerubabeli kuwa mfano wa Yesu Kristo. Nami nataka niseme na neno moja. Kiwango cha imani yetu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kiongozi wa safari yetu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Na mwenye kanisa ni Yesu Kristo wa Nazareti. Na kazi tunayofanya, mkuu wa kazi hiyo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nataka niwaambie leo, Bwana yuko pamoja nasi. Nataka niwaambie tena na dunia isikie, hatuhubiri habari za hayati Yesu, hatuhubiri habari za marehemu Yesu. Yesu tuliyemwamini ni yule mwanaume wa Galilaya ambaye kaburi lilishindwa kumshika, na siku ya tatu akatoka akasema, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye jina lake pekee ndilo jina lenye uwezo, ndilo jina lenye mamlaka. Ndugu zangu, nawaambia leo, twendeni kwa jina la Yesu, twendeni kwa jina la Yesu, twendeni kwa jina la Yesu, tukaikamate Tanzania, twendeni kwa jina la Yesu, tukaikamate Afrika, twendeni kwa jina la Yesu, tutaifikia na Marekani, twendeni kwa jina la Yesu, tutaifikia Australia, twendeni kwa jina la Yesu, tutafikia hata India, tutafikia hata China. Twendeni wanangu, twendeni. Hakuna mtu aliyeenda kwa jina la Yesu akaaibika. Isaya alienda kwa jina la Mungu wake akafanikiwa. Eliya alisimama kwa jina la Bwana majeshi akafanikiwa. Shadraka, Meshaki na Abednego akasimama kwa jina la Bwana, tanuru haikuwa bora. Danieli akasimama kwa jina la Bwana, simba hawakuwa na kazi. Nataka nikuambie, tunapolizindua kanisa hili, tunapoianza ibada ya kwanza, tutakwenda kwa jina la Yesu. Yesu ndio ujumbe wetu, Yesu ndio somo letu kuu, Yesu ndio hubiri letu, Yesu ndiye jina kuu lipitalo majina yote. Hatuna jina jingine, hatuna vitambaa wala mafuta, hatuna kitu kingine, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Yeah. Ni jina la Yesu. Hakuna mahali Yesu alipita akaacha matatizo. Alipopita asiweko wa kuzimia moyo, asiweko wa kuvunjika moyo, asiweko wa kukata tamaa, asiweko wa kunyong'onyea. Wote changamka, wote changamka. Nataka nitangaze tangazo langu la siku zote. Semeni amina, semeni amina. Yesu wetu sio marehemu. Yesu wetu sio hayati. Nataka niwaambie tena na dunia isikie, hatuhubiri habari za hayati Yesu, hatuhubiri habari za marehemu Yesu. Yesu tuliyemwamini ni yule mwanaume wa Galilaya ambaye kaburi lilishindwa kumshika, Siku ya tatu akatoka akasema, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani, si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye jina lake pekee ndilo jina lenye uwezo, ndilo jina lenye mamlaka. Ndugu zangu, nawaambia leo, twendeni kwa jina la Yesu, twendeni kwa jina la Yesu, twendeni kwa jina la Yesu, tukaikamate Tanzania, twendeni kwa jina la Yesu, tukaikamate Afrika, twendeni kwa jina la Yesu, tutaifikia na Marekani, twendeni kwa jina la Yesu, tutaifikia Australia, twendeni kwa jina la Yesu, tutafikia hata India, tutafikia hata China. Twendeni wanangu, twendeni. Hakuna mtu aliyeenda kwa jina la Yesu akaaibika. Isaya alienda kwa jina la Mungu wake akafanikiwa. Eliya alisimama kwa jina la Bwana majeshi akafanikiwa. Shadraka, Meshaki na Abednego akasimama kwa jina la Bwana, tanuru haikuwa toro. Danieli akasimama kwa jina la Bwana, simba hawakuwa na kazi. Nataka nikuambie, tunapolizindua kanisa hili, tunapoianza ibada ya kwanza, tutakwenda kwa jina la Yesu. Yesu ndio ujumbe wetu, Yesu ndio somo letu kuu, Yesu ndio hubiri letu, Yesu ndiye jina kuu lipitalo majina yote. Hatuna jina jingine, hatuna vitambaa wala mafuta, hatuna kitu kingine, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Yeah. Ni jina la Yesu. Hakuna mahali Yesu alipita akaacha matatizo. Alipopita.